Nataka kusema kitu kidogo mahali hapa, kitu kidogo. Biblia inasema kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 11 mstari wa 28. Mathayo 11:28, Biblia inasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sikiliza, wakati Mungu alipomtazama mwanadamu aligundua kuna kitu anakihitaji, sio kitu kingine, anahitaji pumziko la kweli. Wapi anaweza kwenda kupumzika? Ukikuta mtu anaenda kwa waganga, anatafuta mahali pa kupumzika ili afya yake iwe salama. Ukikuta mtu anatembea njiani, analima shambani, anatafuta pumziko. Nataka nikwambie jioni ya leo, wiki hili ni wiki la kupumzishwa mateso. Haijalishi ni mateso ya aina gani, Yesu yupo tayari yeye akupumzishe. Ni sauti ya Bwana inaita mtu mmoja aliyelemewa na mateso, mtu mmoja aliyetabika kwa muda mrefu. Haijalishi umetabika kwa muda gani, haijalishi umeumia kwa muda gani, haijalishi umehangaika kwa muda gani, majira ya Bwana amewadia. Bwana anasema njooni kwangu, Bwana anasema njooni kwako. Oh, ni wakati wa kwenda kwa Bwana, wakati wa kwenda kwa Bwana kwa ajili ya kupumzishwa. Majira ya kupumzishwa yamewadia. Wakati wa kupumzishwa umefika. Ni sauti ya Bwana ipo Nyaruguguna, nayo inasema wako wapi wasumbukao na kulemewa na mizigo? Wako wapi waliotabika? Wako wapi waliorogwa? Wako wapi walioumizwa? Bwana anasema ni wakati wa kupumzishwa, wakati wa kuondoka hiyo mizigo unaifunga mabegani mwako. Wakati wa Bwana ukifika, lazima utafunguliwa. Aliwatuma wanafunzi wake akawaambia, nendeni mkamfungue yule mwanapunda, maana Bwana ana haja nawe. Sikiliza, oh, wiki hili Mungu ana haja na wewe, ana haja na ndoa yako, ana haja na afya yako, ana haja na maisha yako, ana haja na wewe. Ni wiki ambalo Bwana anahitaji kupumzisha, wiki la kupumzishwa na Bwana, wiki la kutuliwa mizigo. Kila mzigo lazima uondoke, kila mzigo lazima uondoke, mizigo ya aina yote lazima iondoke, maana ni sauti ya Bwana inasema, wako wapi wasumbukao na kulemewa na mizigo, ili wapumzishe. Bwana anasema huo mzigo wako.
Wanakuambia hautarudi tena. Unajua nasikia nguvu ya Mungu inapita ndani yako. Mashaka hiyo hiyo inakuja. Hao nyoka wa kichawi, hao nyoka wa kichawi, nyoka wa kichawi, nyoka wa kichawi, kuna nyoka wa kichawi, kuna nyoka wa kichawi. Sikia, hiyo ndio nyoka. Wachie, wachie, lipa, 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 naomba waombaji waje kanisa. Naomba kama kuna waombaji, naomba kama kuna waombaji, mwombaji yoyote yule, njoo mbele, mwombaji yoyote. Limandarabakoria mashaka, limamandarabakoria mashaka, lekakara mashaka, limama. Kama kuna mwombaji nione hapa, njoo mwombaji, njoo mwombaji. Limashaka, endelea kuombea watu hawa, na wageni endelea kuombea watu hawa katika jina la Yesu. Sikia mwanamke, sikia mwanamke, nisogezee mwanamke hapa mbele.
Hicho kilichokamata, kilichofunga,
Sogeza, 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 sogeza. Anayefanya biashara kupitia wewe, anayefanya biashara kupitia kunguru wa kwako, anayefanya hiyo biashara kupitia wewe. Nasikia sauti inaniambia anarudi tena, sauti inaniambia anarudi tena. Inarudishwa, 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 inarudishwa. Tena ya uchawi. Hinda sipapata. Operation inapita, operation inapita, operation inapita. Inua mikono yako juu, Mungu aiombe. Ninataka niombe yule mama mwenye kitambaa.
Shika kwa nguvu, Asha. Shika kwa nguvu, usivuruge, kuna vitu vinatembea. Yes. Ninashughulika watu ambao baraka zao zimefungwa wasizipate. Watu ambao kuna kunguru wametumwa, wale watu ambao watu wa baraka walikuwa wamezuiliwa, yale maroho yaliwakamata sasa. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Kwa dakika chache.
Inua. Jioni tutakuwa na kitu cha baraka sana. Inua tu mkono wako. Kuna mwanaume pia naona katika ulimwengu wa roho. Katika jina la Yesu, Ashes kati yake. Kati yake, kati yake, kati yake. Kuna nguvu inatembea, Ashes kati yake. Kuna operation, kuna operation, kuna operation. Msaidie mtoto, msaidie mtoto. Huyu mama hapo katikati, msaidie mtoto. Riba pa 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 pa. Riba kata pa pa. Ashes kati yake, Ashes. Ashes kati yake, kati yake, kati yake. Kuna nguvu inapita hapo nyuma, kuna nguvu inapita hapo nyuma, hapo nyuma ndio. Ya masekata papa, rikata papa, ribakata kwenye kona hapo. Ashes kati yake, kuna malaika anagusa mtu hapo, kuna malaika anagusa mtu hapo, kuna malaika anagusa mtu hapo. Katika jina la Yesu, katika damu ya Bwana kwa ndio
Sio mahali pako mahali hapa.
Jesus
Ninaamuru mahali umeshika. Toka, toka.
Kamata nafsi yake. Kamata nafsi yake hapo hapo. Kamata nafsi yake. Kamata nafsi yake. Kamata nafsi yake. Njoo, njoo, njoo. Kamata nafsi yake. Njoo kwa jina la Yesu.
Ya, achia moja. Kwa jina la Yesu. Toka. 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 Yapasha kaka kaka. Walioshika achia moja. Kwa jina la Yesu. Hama, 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 hama. Kwa jina la Yesu Kristo. Wanaletea hayo ripa. Kandarabashikiribuzika. Kwa jina la Yesu Kristo. Wanazetalia hai. Huyo aliyetekwa achiliwe, aliye mateka achiliwe sasa. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Kuna mtu yuko makaburini amewekwa, jina lake limewekwa kwenye kaburi jipya. Saa hii na majira haya ninalifuata hilo jina, nalifuata, nafuata, nafuata, nafuata kwa jina la Yesu. Repasha kakaka, toka, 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 mahali umefichwa, mahali umekamatwa, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina moja, achia, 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 achia moja, achia, achia kwa jina la Yesu. Ripashandarabazika, ripeshekeke.
Inua mikono yako juu. Nyosha kuelekea watu. Ili watu wafungue watu. Elekeza huku mikono, elekeza huku mikono.
Ripashekeke.
Elekeza mikono kwa watoto.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Waelekeza tu. Wewe nyuma, elekeza mikono yako juu. Elekeza mikono yako huko. Elekeza
Nyosha mkono wako, elekeza mahali hapa.
Elekeza mkono wako kwenda mbele.
Ripashekeke.
Kwa jina la Yesu, elekeza tu mkono wako. Elekeza mkono wako kuja huku mbele.
Ndio.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Elekeza.
Piga nguvu, piga nguvu, piga nguvu, piga nguvu, piga nguvu, piga nguvu, piga.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu. Kila uchawi, kila uchawi, uliovamia, ulioshikilia, kupitia majini, kupitia mapepo, kupitia uganga, kupitia waaguzi, moto waka, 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 moto waka.
Kila uchawi, kila uchawi uliovamia, ulioshikilia, kupitia majini, kupitia mapepo, kupitia uganga, kupitia waguzi, moto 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 moto, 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 moto unapita, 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 moto, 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 moto wa Bwana, moto wa Bwana, unatembea, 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 moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, kila mahali moto wa Bwana, kila mahali moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana.
Haya, haraka, haraka, haraka. Moto waka. Yes, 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 yes. Moto waka, kwenye matumbo, moto waka. Jesus.
Kila mahali moto unapita,
Inua
kila mahali moto unapita, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kimbia.
kwa jina la Yesu.
Na kuapiza sahihi. Mwache tu.
Toka, toka, toka.
Kimbia. Umesikia? Hii ni amri juu yako.
Hey,
Hii ni amri juu yako. Ni amri juu yako.
fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka,
Funga hiyo kwako, mwacheni. Fanya upesi.
fanya haraka, fanya haraka,
Kimbia. Jesus mighty. Kimbia.
Saa imefika. Saa imefika. Saa imefika. Familia mliyokamata, umesikia? Mlipeleka wapi nyota zao? Nyota zao.
Majira ya kuondoka.
Nyota zao.
Watosha juu ya nyota. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho.
Jesus my Sema kwa jina la Yesu.
Leo ni mwisho.
Kila vazi la uchawi. Kila vazi la uchawi. Moto wakao.
Moto wakao.
Moto wakao.
Moto wakao.
Sema kila vazi la uchawi.
Kila vazi la uchawi.
Kaa ndani ya tumbo.
Kaa ndani ya tumbo.
Tunaamuru leo.
Tunaamuru leo.
Liteketee.
Liteketee.
Kwa moto wakao.
Kwa moto wakao.
Sema mavazi yote.
Mavazi yote.
Ya kuzimu.
Ya kuzimu.
Yashike moto.
Yashike moto.
Yashike moto.
Yashike moto.
Yashike moto.
Yashike moto.
Mavazi ya waganga.
Mavazi ya waganga.
Mavazi ya waganga.
Mavazi ya waganga.
Mavazi ya ushirikina.
Mavazi ya ushirikina.
Mavazi ya utambuzi.
Mavazi ya utambuzi.
Fire!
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 Chivua vazi lako. Chivua haraka. Chivua haraka. Chivua haraka. Wewe nyoka. Wewe nyoka. Chivue. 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 1 2 3. Take Jesus.
Jesus. Yesu makofi anapofungua watu.
Asante, maana unajibu mahitaji yako. Shaka asije kuumiza mtoto, asije kuumiza mtoto. Rima shaka. Ripaka shaka. Ripaka shaka. Rimasika. Basi toka. Rimaseka. Msaidie huyo dada. Msaidie huyo dada. Ninaomba mhudumu mwingine niinue huyu dada kabisa. Bwana ameambia nimsimamishe kwa miguu ya kwake. Kama kuna mtu mwingine anaweza kunisaidia. Rimashaka. Moto umewaka. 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 Ripaka shaka. Ribobosekeka. Rimakoramashaka. Mhudumu mmoja njoo nisaidie. Msaidie yule mama pale. Nguvu za Mungu zimefika ndani yake. Huyo huyo ndio. Nguvu za Mungu zinamsaidia. Ripaka shaka.
Yes.
Yes. Yes. Mungu anakuona. Majira yako yamefika. Majira yako yamefika. Majira yako yamefika. Rimasa. Rapapa. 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 Ripapa. Unafanyia operation. Hautazika tena. Pepo ya kuzika. Pepo ya kuzika. Unajua kuna watu wamekwamisha. Ninaona mikono yako imeshikiliwa. Ninaona mikono imeshikwa. Imefungwa na kamba nyeusi. Mikono yake imefungwa na kamba nyeusi. Mikono yake imefungwa na kamba nyeusi. Hiyo mikono yako inachomoka. Hiyo kamba inakatika. Hiyo kamba inakatika. Hiyo kamba inakatika. Hiyo minyororo yako inakatika. Inakatika.
Kwa jina la Yesu.
Msaidie aliyebeba. Msaidie, msaidie, msaidie aliyebeba. Msaidie, msaidie, msaidie. Ninaona kuna vijana wadogo sana. Kuna watoto wadogo waliofunga. Nguvu za giza zimeingia ndani yao. Ninaona kuna watoto wadogo wadogo. Nguvu za giza zimeingia ndani yao. Acha mumewe achomoke. Ripa kopa. Ripa kata. Rapa kata. Ripa kota. Rapa papa. Ripa kota. Ripa shakata. Rapa. Kama ni wewe mwenye nyekundu hapo. Nataka kuombea. Mapepo yameshaingia ndani yake. Ndio, by power.
Kwa jina
Shika hapo ulipo. Usimlete kwa nguvu ya Mungu iko hapa.
la Yesu.
Haya achia.
Haya achia moja.
Haya achia.
Haya achia moja.
Mara ya kwanza. Mara ya pili. Mara ya tatu.
Hama.
Riba shaka. Hayo majini. Hayo majini. Hayo majini. Shika tumbo lake.
Shika tumbo lake, shika tumbo lake la uzazi, shika tumbo lake la uzazi, shika tumbo lake la uzazi. Wakati tunaomba, operation inafanyika, operation hiyo, operation hiyo, operation hiyo, operation hiyo, operation baraka, operation baraka, operation baraka, operation baraka,
Operation ya kimungu kwa jina la Yesu Kristo.
Shika kwenye kichwa hapo.
Kwa jina la Yesu.
No, shika kwenye tumbo lake la kitovu. Shika maeneo ya
Kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu.
Uchawi unaondoka. Uchawi unaondoka.
Kwa jina la Yesu.
Saidieni dada aje mbele yako.
Kwa jina la Yesu.
Saidieni aje mbele yako.
Kwa jina la Yesu.
Saidie, saidie.
Kwa jina la Yesu.
Operation inapita.
Jina la Yesu.
Saidie, saidie.
Operation ya Mungu.
Saidie, saidie.
Operation ya Mungu.
Weka hapo Shika tumbo lake la uzazi.
Operation ya Mungu. Jina la Yesu.
Shika tumbo lake la uzazi.
Jina la Yesu.
Achia, achia. Achia, achia, achia. Achia vitu vyako.
Kwa jina la Yesu.
Mapepo yanakimbia.
Kwa jina la Yesu.
Yanakimbia.
Kwa jina la Yesu.
Yanakimbia.
Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hebu kaa kidogo, nataka kusema kitu kidogo mahali hapa. Kitu kidogo. Biblia inasema kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 11 mstari wa 28. Mathayo 11:28, Biblia inasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sikiliza, wakati Mungu alipomtazama mwanadamu aligundua kuna kitu anakihitaji, sio kitu kingine, anahitaji pumziko la kweli. Wapi anaweza kwenda kupumzika? Ukikuta mtu anaenda kwa waganga, anatafuta mahali pa kupumzika ili afya yake iwe salama. Ukikuta mtu anatembea njiani, analima shambani, anatafuta pumziko. Nataka nikwambie jioni ya leo, wiki hili ni wiki la kupumzishwa mateso. Haijalishi ni mateso ya aina gani, Yesu yupo tayari yeye akupumzishe. Ni sauti ya Bwana inaita mtu mmoja aliyelemewa na mateso, mtu mmoja aliyetabika kwa muda mrefu. Haijalishi umetabika kwa muda gani, haijalishi umeumia kwa muda gani, haijalishi umehangaika kwa muda gani, majira ya Bwana amewadia. Bwana anasema njooni kwangu, Bwana anasema njooni kwako. Oh, ni wakati wa kwenda kwa Bwana, wakati wa kwenda kwa Bwana kwa ajili ya kupumzishwa. Majira ya kupumzishwa yamewadia. Wakati wa kupumzishwa umefika. Ni sauti ya Bwana ipo Nyaruguguna, nayo inasema wako wapi wasumbukao na kulemewa na mizigo? Wako wapi waliotabika? Wako wapi waliorogwa? Wako wapi walioumizwa? Bwana anasema ni wakati wa kupumzishwa, wakati wa kuondoka hiyo mizigo unaifunga mabegani mwako. Wakati wa Bwana ukifika, lazima utafunguliwa. Aliwatuma wanafunzi wake akawaambia, nendeni mkamfungue yule mwanapunda, maana Bwana ana haja na wewe. Sikiliza, oh, wiki hili Mungu ana haja na wewe, ana haja na ndoa yako, ana haja na afya yako, ana haja na maisha yako, ana haja na wewe. Ni wiki ambalo Bwana anahitaji kupumzisha, wiki la kupumzishwa na Bwana, wiki la kutuliwa mizigo. Kila mzigo lazima uondoke, kila mzigo lazima uondoke, mizigo ya aina yote lazima iondoke, maana ni sauti ya Bwana inasema, wako wapi wasumbukao na kulemewa na mizigo, ili wawapumzishe. Bwana anasema huo mzigo wako.